E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa, hizi ni voice ambazo zimeweza kuvujishwa hapa za Niffer hizi akizungumza kuhusiana na yeye kuhusika kuvunja ndoa ya Alikiba pamoja na mke wake Amina Rikesh. Na hapa Niffer akawa anazungumza kwamba bwana yeye hakuhusika kwa lolote na ndio maana lakini alikuwa katika mahusiano na Alikiba. Yani Niffer ameweza kukiri hilo na watu wengi wameweza kuzishangaa hizi voice za Niffer akikiri kwamba yeye ni kweli alikuwa katika mahusiano na Alikiba, lakini alikuwa akimheshimu sana mwanamke aliyemkuta kwa Alikiba, na akawa anadai kwamba mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Kwa hiyo hakuona ajabu yeye kuwa mke wa pili kwa Alikiba. Umenipata vizuri eh? Na Alikiba alikuwa anamwahidi kumuoa na vitu kama hivyo, na akawa anasema kwamba alikuwa anamheshimu sana mke mwenzake au mke mkubwa, na hata alikuwa akiulizwa vitu kuhusiana na mke mkubwa alikuwa hajibu, na pale ambapo alikuwa akimkosea basi alikuwa anamfuata private na kuzungumza naye na kuyamaliza mambo kimya kimya. Kwa hiyo ameeleza vitu vingi by the way, vitu ambavyo kila mmoja amebaki anashangaa kwamba he, kwa hiyo kumbe Niffer alikuwa kabisa katika mahusiano na Alikiba, mbona ilikuwa kama utani, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Unaona bwana. Na Mange Kimambi by the way alishagawahi kuelezea hilo, akasema ni kweli bwana, Niffer yuko katika mahusiano na Alikiba, lakini Alikiba hampendi, anampenda mwanamke fulani hivi ambaye anahusikaga na biashara za shisha. Ni video vixen, alikuwa ni video vixen wa Alikiba kwenye wimbo wa wimbo gani ule? Ambao walishutia Zanzibar. Kwa hiyo nadhani hiyo story nishagawaletea wana 2gether. Kwa akawa anasema kwamba alikuwa na Alikiba anampenda huyo mdada mpaka leo. Ndo maana Niffer aliachwa, alichezewa akaachwa, kwa sababu Niffer, Mange Kimambi anakuambia kwamba Niffer alipendwa na Alikiba kwa sababu tu yeye ana biashara yake, si mtu wa kuombaomba pesa kwa mwanaume kama ambavyo anaombaomba pesa huyo Video Vixen. Yaani kwamba Video Vixen hana kitu, mpaka nguo za ndani chupi anaomba pesa kwa Alikiba apewe. Kwa hiyo Alikiba akampenda Niffer kwa sababu si mtu wa kuomba pesa, kwa sababu ana biashara zake, ni mpambanaji na vitu kama hivyo. Lakini yule Video Vixen yeye anapendwa na Alikiba kwa sababu ana mapenzi, anampagawisha Alikiba kwenye kitanda. Kwa hiyo hana pesa lakini ana mapenzi. Niffer ana pesa lakini utundu kitandani hana. Umenipata vizuri eh? So hapa kuna hizi voice ambazo zimeweza kuvuja za Niffer. Kuna hii ya kwanza,
Mimi sijafanya kosa lolote. There is nothing I've done. I'm a Muslim baby girl. And for Muslim wanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake mpaka wanne. And unavyokuwa unajua kabisa kuna mwanamke wa kwanza, you have to respect the woman. I did. Every time nilikuwa nikiulizwa kuhusu yeye, I never wanted to talk about nothing. She knows that. Ndio maana mimi hajaini attack hata siku moja. Why did she attack Barbie or some other girls? But why not me? Because I knew my position and I was just shut. Na ikitokea kwamba I wanna talk to her, kumwomba samahani na nini na nini, nitatafuta private, I'll talk to her and everything will be fine. Nitafanya dua and life will go on. There is no bastard in this world that can make me tremble or shake kwamba hiyo itakuwa hivi. Hakuna. Anayepanga riziki ya mtu na kadari ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. I'll tell you one thing. Mimi sijafanya kosa lolote. There is nothing I've done. I'm a Muslim baby girl. And for Muslim wanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake mpaka wanne. And unavyokuwa unajua kabisa kuna mwanamke wa kwanza, you have to respect the woman. I did. Every time nilikuwa nikiulizwa kuhusu yeye, I never wanted to talk about nothing. She knows that. Ndio maana mimi hajaini attack hata siku moja. Why did she attack Barbie or some other girls? But why not me? Because I knew my position and I was just shut. Na ikitokea kwamba I wanna talk to her, kumwomba samahani na nini na nini, nitatafuta private, I'll talk to her and everything will be fine. Nitafanya dua and life will go on. There is no bastard in this world that can make me tremble or shake kwamba hiyo itakuwa hivi. Hakuna. Anayepanga riziki ya mtu na kadari ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. I'll tell you one thing.
unaona bwana. Na hapa bwana kuna baadhi ya message ambazo zimeweza pia kuvujishwa, na hapa huyu ni Niffer Anasema kwamba hajawahi kukutafuta. Yani manake kuna mtu alikuwa anamuuliza Niffer kwamba Amina Rikesh hajawahi kukutafuta. Niffer akasema hapana. Anasema kwamba mmekuwa pamoja kwa muda gani? Akasema kwamba anasema kwamba mmekuwa pamoja kwa muda gani? Na Niffer akaja akasema kwamba tumekuwa kwa pamoja kwa miaka sasa, lakini ndo hivyo tumeshatengana. Unaona bwana. Na hapa huyu akaja akasema kwamba miaka, Jesus Christ. Niffer akaja akasema kwamba as for me myself, anasema kwamba heshima huja kwanza. Anasema kwamba as for me myself, heshima huja kwanza, respect comes first, I had to be strong. Unaona bwana kwamba yeye anasema kwa yeye kwa upande wake kuheshimu mtu waga ndo kipaumbele kwake. Kwa hiyo hakutaka kuingia katika mahusiano na Alikiba na kuanza kumdharau aliyemkuta. Anasema kwamba inanifanya niwe imara. Anasema kwamba Sheri alikufuata Baby Sheri. Sasa huyu Baby Sheri huyu ndo yule sasa yeye alikuwa anakuambia kwamba anahusika na biashara za shisha. So huyu anamuuliza, sijui alikuwa anachati na nani hapa. Naona anamhoji kweli kweli. So hapa naona akamwambia, akamuuliza kwamba Sheri alikufuata. Unaona bwana. Lakini Niffer hapa naona akaendelea kujibu, lakini zile messages zimeishia hapa. Unaona bwana. Na Niffer amesema kwamba lakini mimi nimesha move on, tumeshatengana na Alikiba na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hizo ni message pamoja na chats voices ambazo zimeweza kuvujishwa hapa. Yakaja akasema ukiachwa chika, kwani yeye ndo wa kwanza kutembea na Alikiba. Sema tumechoka sasa. Yakaja akasema demu mwenyewe mshamba tu. Kwa sababu kwamba haya mambo bwana, mtu unaongea naye mambo yako vizuri tu, yeye anakurekodi kaa. Yakaja akasema Uswahili na ushamba tu mzito. Yakaja akasema yani jamani, kweli usimwamini mtu, kaa sio siri tena. Kwa sababu kwamba ndo muwe makini. Rafiki yangu, marafiki sometimes sio kabisa. Kwa sababu kwamba sure kabisa hii kitu inauma, ukiwa una siri yako it's better kuibeba wewe mwenyewe. Never trust anyone. Hata kama ni best friend wako, mnashare hadi chupi.